Tunasema two term, harambee. Mheshimiwa Rais ametuelezea atatutoa third world atupeleke first world. Na pia tumeona unity among Western leaders. Ameleta maendeleo ambayo hatujaona kwa miaka mingi huku Western. Ndio maana tunasema two term.
Vile mnajua, mimi nimekuwa na Raila Amolo Odinga kwa miaka hii yote, na Raila amekuacha mahali, amekuacha na Mheshimiwa William Ruto. Na yeye wakati alituacha alisema tukae hapo na tufanye pamoja na Mheshimiwa William Ruto, na sisi tutaendelea hapo hapo na wale wengine ambao wako ODM ambao waliongea mbele yangu. Nataka niwaombe wale wa ODM ambao wako hapa, tufanye kazi pamoja, tufanye chama chetu kiwe na nguvu, mambo ya malumbano tuwache na tusupport Rais William Ruto alinde nchi hii.
Mheshimiwa Rais ametuelezea atatutoa third world atupeleke first world. Na pia tumeona unity among Western leaders. Ameleta maendeleo ambayo hatujaona kwa miaka mingi huku Western. Ndio maana tunasema two term.
Kama governors wa Western tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government. Hiyo sisi kama governors ndio tumekubaliana na tunakubali yale ambao unafanya. Kwa hii wiki moja umekuwa Western, umefanya kazi ngumu sana na umezindua miradi mingi zaidi. Kwa hivyo yangu ni kusema shukurani na uendelee hivyo hivyo.
Hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na walio na pesa na walio na kazi. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ahakikishe, serikali ihakikishe kila mwananchi anapata afya ya hali ya juu, and that is what we must do. Na ndio mimi nawashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, ndio our frontline soldiers, wale mashujaa wa kipaumbele wanatusaidia katika vijiji kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anahamasishwa kwa mambo ya afya. I must commend CHPs, they are our greatest warriors against matters to do with diseases in Kenya. Sawa sawa. Na vile tulikubaliana tutalipa pesa yenu kama national government. Mimi nashukuru baraza, hata na yeye analipa sehemu yake. We are one team, tunashirikiana pamoja.
Nataka tie just the loose ends. Finish it.
Thank you, Excellency.
So this is the hospital.
This is the proposed hospital.
Where are we?
We are right here.
Here. Okay. Very good.
Initially, this was the envisaged hospital with three phases at a cost of 6.2 billion.
Yes. Yes.
But when things became
Because you see, if this is not done soon, we are going to lose the, you know.
Destroying it. Yes. We've also taken measurements of all the facade, the windows.
Yes. Yes.
So we are going to replace all that.
Yes.
And then as we do that, we are also engaging a team to continue the work outside because nothing is stopping that.
Yes.
Yes.
So you should have a multi-pronged approach.
Correct. A big issue of rainwater pooling here, but that has not been sorted because we've...
Yes.
And I want to commend my brother Barasa. Unajua sehemu zingine gavana mpya akichaguliwa anawacha ile miradi ya gavana aliyetangulia, anaenda kuanzisha zingine. Lakini huyu Barasa namshukuru kwa sababu government is a continuous enterprise. Hakuna hapa project ya mtu. Hii ni project ya watu wa Kakamega County. That I am going to work with you to make sure that we complete this project.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi nakushukuru kwa ziara yako ya maendeleo, kwa sababu umekuwa hapa kwa siku 4. Leo nakushukuru sana vile umekuja kuzuru project yako ya level 6. Hawa na Kakamega jana ulikuwa na siku yao ya kuongea, na sisi kama viongozi nataka kuhakikishia kwamba vile unajaribu kuunganisha Kenya mzima, hapa Kakamega nitakuwa mstari wa mbele ili viongozi tutembee pamoja, na viongozi wote ambao wamechaguliwa tufanye kazi kwa heshima. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia hawa wana Kakamega tuko nyuma yako bako kwa bako. Kakamega hoye! Mwisho, mimi nataka kuuliza wana Kakamega, muko tayari?
Nimemweleza huyu ndugu yangu Barasa ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa, aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hii hospitali ni hospitali kubwa na inatoshana na sehemu hii ya Western Kenya. Hii hospitali itasaidiana na zile hospitali zingine referral, kama ile ya Moi Teaching kule Eldoret, kama ile ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu. Sasa hii ndio itakuwa hospitali kubwa ya watu wa Western Kenya. Sawa? Na mimi nataka nimwambie yule mtu ambaye tumempatia kandarasi, si ndio? Mimi nataka nikuje hapa mwezi wa 11 nifungue hii hospitali ikiwa iko tayari. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Hii hospitali nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kukamilisha hii hospitali mahali ilivyo. Alafu pia nimekubaliana na Bwana Barasa vile tutaweka equipment kwa hii hospitali. Wale watu wake CC wa afya ama health na wale wengine wote waanze kupanga taratibu ya the equipment that is required so that through our next program we can begin to source for the equipment that will be used in this facility, because universal health coverage will be a reality if we have the facilities, if we have the hospitals with equipment, with the capability to undertake every health requirement of the people of Kenya, especially for this facility, the people of Kakamega. Tumeelewana jameni? Na nimemwambia bwana contractor hapa, mimi nataka nione vijana 1,000 wanafanya kazi kwa hii hospitali, si ndio? Apange vizuri so that we can attack this job from all sides. Tuhakikisha kwamba kila sehemu ya hii mjengo inaendelea so that we can complete it in time. Mimi nataka niambie viongozi wa hapa, pongezi.
This facility indicates an ambitious vision. Pongezi, Mheshimiwa Oparanya, thank you very much for thinking big and being futuristic. And I want to commend my brother Barasa. Unajua sehemu zingine gavana mpya akichaguliwa anawacha ile miradi ya gavana aliyetangulia, anaenda kuanzisha zingine. Lakini huyu Barasa namshukuru kwa sababu government is a continuous enterprise. Unajua mtu mwingine angeenda kusema wacha niende nitengeneze yangu. Hakuna hapa project ya mtu. Hii ni project ya watu wa Kakamega County. So thank you very much, Oparanya, for starting this project. It is visionary, it is the right thinking, it is ambitious. And thank you, Barasa, for picking up from your predecessor. And I want to assure you that I am going to work with you to make sure that we complete this project in the interest of the health requirements of the people of Kakamega County. Tumeelewana jameni? Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Ile tumekataa kabisa kabisa ni siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi na migawanyiko. Tuko pamoja jameni? Kuna viongozi katika maono yao, katika vichwa vyao, they never see anything good in Kenya. Wanaongea maovu kuhusu taifa letu, wanaongea mabaya kuhusu taifa letu, wanatutabiria maovu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanataka kuroga taifa letu. Sisi tunawaambia Kenya is a great country. Kenya is a blessed country. Hii nchi itabadilika na tutasonga mbele kama watu wa Kenya. Hatuwezi kwenda barabara yenu ya ukabila na chuki na ubaguzi. Sisi tunatembea barabara ya kuwa pamoja, ya kuungana, ya kushirikiana, ya kufanya kazi pamoja na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Munasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupange mambo ya matibabu na barabara na stima na kusomesha watoto wetu. Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tembee pamoja jameni? Kakamega,